KASACO TV, we make it happen.
Yes, hali gani mtazamaji wa Kasaco TV? Ni Kasaco TV online na tupo zetu huku hii leo ni kijiji cha Ara ya Kwanza ambako kama unavyoona mazingira ni manuare wanavyozungumza hapa nyumbani, lakini pia tupo na mchezaji ambaye labda atajitambulisha alafu mtamjua, tutapiga naye story kadha wa kadha kuhusiana na hichi ambacho kinaenda kujiri hiyo kesho kwenye uwanja wa Young Boys. Bro, mambo vipi?
Safi.
Ya, labda kwa majina ni mara ya kwanza labda Kasaco TV tunafanya exclusive na tupo online moja kwa moja. Unaitwa nani na hususan kazi zako zinakuwa ni zipi?
Oh, kwa majina naitwa Kisubi Michel bin Kimson, mtu wa familia. Ya hayo ndio majina yangu. Mimi ni mchezaji wa mpira, pia mimi ni wakala.
Okay, we ni wakala lakini pia ni mchezaji wa mpira. We ni captain wa timu ya Ara ya Kwanza. Una historia gani labda kuhusiana na timu ya Ara ya Kwanza mpaka sasa hivi ina makombe mangapi na toka umeanza kucheza ubingwa umeuchukua mara ngapi?
Ndio, mimi ni kapteni wa timu yetu ya Ara ya Kwanza.
Yeah.
Ila sijasema kwamba mimi nishafanya matukio mengi sana, hamna. Sijafanya matukio kwa kuwa sijachukua ubingwa hata mmoja.
Okay.
Ya, nafikiria kwa awamu hii hapa najua tu nitachukua hiyo ubingwa.
Okay, back on the point, najua kwamba kesho ni itakuwa ni Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 7 huu ambao tunao ni mechi ya kwanza kabisa ya hatua ya robo finali kati ya Ara ya Kwanza dhidi ya Mtetezi Kia ambao ni watani wa jadi, na mechi hiyo mmejipangaje kwa ajili ya kuwafesi watu wa Kia ambao wao na nyie, yani utofauti ni kulala tu?
Ndio, kwanza niseme kwamba sina shaka wala uoga kuhusiana na dabi hiyo hapo kesho.
Yeah.
Ya, ninayo tumaini aidha imani ya kuweza kuwa na ushindi mkononi mwangu, maana mimi siogopi na fahamu mimi natumika vizuri zaidi yao na mimi nina ushindi mkononi mwangu.
Yes, toka umeanza kwa captain wa timu ya Ara ya Kwanza ni mara ngapi unawafesi maadui hao ambao ni wa Kia Kwanza?
Mimi nafikiri kwa mara ya pili sasa hivi.
Mechi kirekodi mnakaaje kati ya Ara ya Kwanza na timu ya Mtetezi?
Mimi tokea niingie kwenye timu Ara ya Kwanza sijafungwa na KM Tetezi.
Yeah.
Ya, tushakutana mara pili kwenye ligi.
Yeah.
Hii hapa ni mara ya pili, na mara ya kwanza kutana nayo tulikuwepo kule chini Yokohama, mara ya pili kuwepo friend match hapa kwenye uwanja wa Young Boys. Nafikiri hapa ndo mara ya tatu. Kwa hiyo hapa ni ligi ya pili ila friend match moja.
Yes, labda kuwafahamisha mashabiki wa Kasaco Online ambao wanatusikiliza kuhusiana labda na rekodi kati ya Mtetezi ambazo wewe unajua imekaaje kati ya Mtetezi na timu ya Ara ya Kwanza kirekodi.
Yaani kiuhalisia mimi sifahamu kweli.
Yeah.
Yawezekana walikuwepo wanacheza siku za nyuma kabisa, mimi sijajua aweza kujikita kwenye mambo ya soka.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi mimi siwezi nikasema kwamba eti naifahamu rekodi yao aidha jinsi gani wanavyokuwa wanacheza siku za nyuma.
Yes, unasema kwamba hunaga shaka na timu hiyo ya wapinzani ambao ni majirani, lakini pia mmejiandaaje kuhusiana na mtanange huu ambao si wa mtoto kutumwa dukani wala mtoto kuchezea shilingi kwenye tundu la choo?
Ya, hiyo ni kweli, ila mimi naweza nikasema kwamba kwa ajili ya mashabiki wetu na ambao wanatutazama kwenye group hii ya Kasaco TV, ila naweza nikasema kwamba mimi najiamini na ninavyocheza najua mimi nitajituma na najua mimi nitawafunga tu.
Yeah. Yeah. Okay.
Ni lazima.
Okay, mmekuwa na utofauti mkubwa sana ukiangalia ligi ambazo mmecheza. Ligi ya King Villa TV mlitoka mapema, lakini pia hamkuingia kwenye ligi ya watoto wadogo, na mlivyokuja kabisa umekuwa ni moto wa kuotelea mbali. Mmekuwa kwenye hatua ya makundi, mkawa mmewafunga Ghetto Boys, mkawa mmewafunga Chipukizi, lakini pia mechi ambazo zilikuwa ni za aina yake kabisa. Kitu gani ambacho kwenye ligi hii mmekuja nacho siri ya mafanikio hususan upande wa timu ya Ara ya Kwanza unatoka wapi?
Mimi nafikiri kwenye ligi ya watoto wadogo hatujaingia kwa sababu ya vitu fulani fulani ambavyo vilitokea kwenye timu yetu, lakini kwa sasa hivi tuko vizuri.
Yeah. Yeah.
Na nina imani hii hapa ni trailer, lakini sasa hivi ndo tunaanza sasa game.
Yeah, na nitaka labda kuwafahamisha mashabiki kitu gani ambacho labda kimewapa ujasiri mkubwa, kwa sababu ukiangalia mnaucheza mpira vya kutosha, mnafunga mpinzani under pressure, mna control football, mnakuwa kila mechi ambayo labda mumecheza nyie, mnakuwa mchezo unakuwa ni wa kwenu, possession game mnaimiliki. Lakini kitu gani ambacho ni siri kubwa ya mafanikio mpaka mnaumiliki mchezo kabla hata ya kushinda?
Oh, familia. Hicho ni kitu cha familia sana. Maana mimi najua kipindi hatujaingia kwenye ligi ya watoto wadogo, tulikuwepo kwenye maandalizi ya ligi ambayo imefuata.
Yeah.
Na ndio maana hadi kwa sasa hivi tunapiga game vizuri kwa kuwa tulikuwa na maandalizi mengi sana.
Okay. Upande labda wa timu ya Ara ya kwanza ambayo ni timu ipo chini ya uangalizi wa kwako ukiwa uwanjani, ni mapungufu gani labda ambayo unahisi mnayo kwenye timu aidha anaweza akawaponza kwenye mtanange huu wa kesho?
Mimi sioni mapungufu yoyote yale kwenye timu yetu, aidha kwa upande wangu mimi naona tuko poa na mimi niko poa.
Ya, labda kwa timu pinzani ambayo ni Ki ya kwanza, unahisi labda kwao hakuna mchezaji hata mmoja ambaye labda anaweza akaweka joto kwenye mtanange huu ambao utakuwa ni wakata na shoka?
Mimi najua wachezaji wapo, lakini ambao wanatuziadi sisi viwango hawapo.
Yeah.
Ila sisi tupo zaidi yao.
Unataka kumaanisha kwamba Ara ya kwanza ni timu ambayo ina special players tofauti na timu ya Ki ya kwanza. Lakini unajua mpira unadunda, lakini pia ni mechi ambayo ni ya wapinzani, na ukiangalia kule wana wakina Belva, wakina Mlebwa, wakina Aliki, wakina Nelson, wapo wakina Saidi, ni wachezaji ambao muda mwingine wanachanganya kabumbu. Unahisi labda itakuwa ni kirahisi zaidi, na kitu gani ambacho labda kitawapa urahisi wa kushinda mchezo?
Mimi nafikiria wote ambao umewataja wote ni wachezaji wazuri. Lakini ndio maana nimesema kwamba kuna tofauti.
Yeah.
Kuna tofauti wa uwezo.
Okay.
Kwa uwezo wangu mimi hauwezi ukalinganishwa na baadhi ya wachezaji wao.
Okay.
Na kwa uwezo wa mchezaji wetu mwingine hauwezi ukalinganishwa na uwezo wa mchezaji wao. Ndio maana mimi nimesema kwamba kwa uwezo wao hawatufikiki kweli.
Yeah. Yes, kwa upande labda wa timu ya Ara ya kwanza, unahisi wachezaji gani au timu nzima ya Ara ya kwanza inawazidi kiwango wachezaji wa KA au ni baadhi ya wachezaji ambao labda wana uwezo wa juu kidogo ukiangalia kwenye timu pinzani?
Kwenye timu pinzani hamna mchezaji hata mmoja ambaye anatuzidia sisi ni uwezo.
Sasa kwenye timu yako labda unahisi mchezaji gani ambaye ni hatari zaidi na ambaye anaweza akawa na matokeo kirahisi?
Wachezaji ni wengi.
Yeah.
Niseme kwamba kwenye ushambuliaji wetu wachezaji wote wanafunga.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama naweza nikasema kwamba eti ni huyo hapa za huyo hapa. Kwa hiyo niseme kwamba eti wote washambuliaji wana goli hapo kesho.
Wote wana goli, lakini pia kunakuwa kuna mtafaruko mkubwa sana kwenye mashabiki kusema kwamba upande wa namba 9 ya center striking au kwenye point ya timu ya Ara ya kwanza mchezaji anakuwa ana upungufu wa mabao mwilini ambaye ni Juma Mwene. Lakini pia hilo swala wewe kama nahodha unalizungumziaje? Maana mara nyingi sana watu wanamzungumzia kwamba ana upungufu wa magoli mwilini, lakini kwenye first 11 ya kila mechi tunakuwa tunamuona akianza.
Ndio. Unajua kufunga aidha kuzuia ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu anaweza kawa na control ya boli lakini uwezo wa kufesi pale hana.
Okay.
Sawa? Na yule mchezaji wetu namba 9 kweli ni msumbufu, ni mchezaji mzuri ila tu hana ule uwezo wa kufesi pale, lakini anafesi na anafunga.
Anafunga lakini inakuwa sio tabia zaidi, sio zaidi yani kwamba kila mechi anaweza akafunga, lakini pia akipata nafasi ambayo itakuwa ni ya wazi zaidi anaweza akafunga.
Yes. So
Nilitaka labda neno moja kwa mashabiki wa timu ya Ara ya kwanza ambao wanaenjoy kabisa, lakini kabla ya kuambia neno nahitaji neno moja labda kwa ajili ya Kasako Cup ambayo inaendelea kuhusiana na timu ya Ara ya kwanza. Una imani kwamba labda nusu fainali hiyo unaiona kirahisi, aidha kuna vipingamizi bado vipo?
mimi sioni kipingamizi chochote kile.
Yeah.
Tu niseme kwamba eti hii timu ya KE ni kama tu daraja sisi tunapitia na haka championa tunakulia kwenye kijiji chetu.
Okay, tayari Jiashe Bilombe ametoka, lakini amebaki bado Jelani tena Young Boys Alliance ya Feba, timu za S ya kwanza imebaki pia nani Hodari. Lakini ukija kuangalia pia upinzani ule unakuwa unashuka pole pole. Unahisi labda mkikutana na timu kama vile Young Boys Alliance, timu kama D1 itakuwa ni rahisi kwa mfano kwenye nusu fainali kufunga kirahisi? Maana najua nyie mpo kwenye site ya mshindi kati ya Young Boys na timu ya D1 kwenye nusu fainali, yani ara ya kwanza KA atakayeshinda anakutana na mshindi kati ya Young Boys na timu ya D1. Unahisi labda na upande huo nusu fainali, endapo labda mtakuwa na bahati ya kuwini kabisa kirahisi robo, mtakuwa na uwepesi sana wa kufesi mchezo ambao utakuwa ni wa kufuata?
Ya, mimi sina uoga wa timu yoyote ile ambayo nitakutana nayo.
Okay.
Maana nilikotoka ndo mbali. Na hadi sasa hivi mimi niseme kwamba nabakiza kama ni mechi 2 au 3 ili nifikie finali. So sioni timu ambayo inaweza ikanizuia hadi sasa hivi ili nisifikie finali.
Ya mashabiki labda wa timu ya Ara ya kwanza ambao wanatusikiliza kupitia Kasaco TV, unawaambia kitu gani labda wewe kama nahodha ambaye mara nyingi wanamtegemea Kumuona kwenye pitch, lakini pia moja kati ya wachezaji ambao kabumbu inakuwa ni rahisi sana kwao uwanjani.
Mimi nafikiri mashabiki wetu wasikate tamaa, wawe na imani na sisi, maana sisi tunajiamini kwenye game na tunajua chochote ambacho wanahitaji sisi tutawafanyia kiurahisi sana.
Yeah. Asilimia ngapi ya kushinda game ya kesho?
100%.
100 kwa 100.
Ndiyo.
Daraja nusu fainali unaandaa.
Ndiyo. Lazima.
Neno moja labda kwa mashabiki ambao wanasikiliza kupitia Kasaco TV.
Yaani niseme kwamba mashabiki ambao wanatusikiliza au wanatuangalia kwenye page ya Kasaco TV, niseme kwamba msichoke kufuatilia page kama na hii hapa, maana inaendelea kuhamasisha na kusaka vipaji hapa camp.
Kasaco TV online, Lopa P, Captain El Milagroso, Sango the Empire on the fire, Omi nyuma ya kamera mwanangu. Tamatisha huko.
Kasaco TV, we make it happen.